Tunaendelea kusonga mbele. Leo tutajifunza tena kitu kingine kidogo kizuri ambacho kitatupa mwanga na msingi wa mziki. Ya, leo tutacheza rumba. So tutacheza, kuna mishiko yetu iko hapa mitatu. Kuna C, kuna F pamoja na G. Kwa kodi zetu ambazo tunacheza nazo tunacheza C, F pamoja na G. C, F, G. Ni mziki rahisi tu, ni mziki rahisi tu. So utaanza na C. Ya C utaishika hapa, kidole hiki kitashika uzi wa tano, alafu kidole hiki kinachofuata kitashika uzi wa nne kwenye flat, alafu kidole hiki kinachofuata kitashika uzi wa pili peke yake. Hiki kidole kinashika uzi wa pili peke yake. Alafu sasa kodi hiyo inalia, namba moja inakuwa iko free pamoja na namba tatu. Alafu napiga kuanzia uzi namba tano. Narudia tena, C inashikwa, hiki kidole kinashika uzi namba tano. Hakikisha kidole kisilalie uzi mwingine, kinasimama wima hivi ili kupisha uzi mwingine pia usikike. Kidole hiki kinachofuata kinashika uzi namba nne kwenye fret ya pili kutoka mwisho. Kidole hiki kinachofuata kinashika uzi namba mbili kwenye fret ya kwanza kutoka mwisho. Alafu unapiga inalia. Alafu unakuja unashika F. F unashika tu kawaida, mshiko wa F unakuwa una mshiko hapa unakuwa ni kwenye E shape. Unashika tu E shape ya kawaida hapa mwishoni kabisa ndo key yetu ya F. Ndo key yetu ya F. Unashika tu C E shape ya kawaida, E shape ambayo hiki kidole kinashika uzi wa kwanza na wa pili, kinakuja hiki kinashika uzi wa tatu kwenye fret yake tofauti, na hiki kinashika uzi wa nne kwenye fret yake tofauti. Alafu ndo unapiga, unarudi tena C, alafu unakuja G. G inashikwa hivi, kidole hiki kinashika uzi namba sita, kidole hiki kinashika uzi namba sita. Kwa makini kidole kisilale ikalalia uzi ambao husiki. Alafu nakuja kidole hiki kinashika uzi namba tano. Basi yaani hapa ni nyuzi mbili tu zinashikwa hivi basi. Unakuwa umemaliza G, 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 G chord, G open chord. Ya, alafu hiki kidole kidogo kinakuja kutua mpaka kwenye uzi namba wa kwanza kabisa. Hiki kidole kidogo kinashika uzi wa kwanza. Hii na hii zote zinakuwa ziko flat moja, ni hii tu ndio inakuwa iko hivi. Kwa hiyo inalia hivi. Kwa hiyo kuna C, kuna F, alafu kuna G. Ni rahisi sana. Yaani ni rahisi sana, ni rahisi. Kwa hiyo unapiga uzi unakuatua. Kwa hiyo sawa, ni step ya kwanza. Kwa hiyo inaenda hivyo, inaenda hivyo ambayo tunaanza C, tunakuja F, tunaanza C, tunakuja F, tunakuja kumalizia na G. Mara nyingi hapa tunapogana open chord ambazo sometime waga zina sound vizuri sana kwa hapa. Maana pia kuna namna unaweza ukaanza hapa kwenye G. Sawa, unaweza ukaanza G ukaja C, alafu kuna D minor. Hii D minor ndio inayokamilisha.
Mzunguko unapoanzia kwenye G. D minor au D major zote ni sawa, zote zina sound G major, D major, D minor. Oh, tofauti yake ni kidogo sana. Kwa hiyo unaanza kwa hiyo mfumo hapa unakuwaga mzuri sana, unakuwaga mzuri sana. Unaweza ukapiga tu na ukaimba wewe mwenyewe ukiwa labda unafanya live, unakuwaga ni poa sana, poa sana kwa kufanya hizi open chord. Na A, yani kodi zilizoko hapa ni nyingi nyingi kidogo, nyingi nyingi. Kwa ukiweza kufafanua vizuri ukaelewa hizi kodi, unafanya tu kitu kizuri kikubwa kabisa, kitu kizuri kikubwa kabisa kupitia tu hapa kwenye hizi open chord. So tunarudi kwenye mziki wetu ambao tumeucheza mwanzoni. Sawa. Sasa msingi wa gita huwa uko katika rhythm. Ya, nimekuwa hili nikilizungumza sana na sitoacha kusema kwa sababu ni faida kwako wewe unaojifunza. Ukisema unakimbilia kufanya solo, kufanya lead guitar na wakati hujajikita katika kuelewa msingi wa mziki ambaye ni rhythm, kidogo utakuwa unatudanganya. Utakuwa unatudanganya kwa sababu solo yako itakuwa ni ya kukariri, haitakuwa na mwendelezo mzuri. Kuna mahali itafika tu itakushinda. Kwa hiyo ni muhimu sana mpiga solo, kwa mtu ambaye anataka kujifunza lead guitar, ni muhimu sana kujua rhythm. Yaani rhythm ndio mziki wa kwanza kabisa. Usipopata rhythm, hata yule anaotunga wimbo, anaotengeneza wimbo hawezi kufanya jambo. So ukipata rhythm umeshapata kila kitu. Pata rhythm ushapata kila kitu kabisa, umepata kitu kizuri kizuri kabisa. So ni muhimu sana kujifunza rhythm. Jifunze solo lakini wekeza nguvu. Na ukijua vizuri rhythm, gita la solo itakuwa ni rahisi sana. Yaani ni rahisi, simple sana, simple sana. So hebu tupambane, pambane sana katika kuelewa rhythm. So kwa hiyo sawa. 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 Kwa hiyo inaenda tu hivyo hivyo, ni rahisi sana. Kwa sawa. Kinachokusababisha ukue kwenye mziki kuna vitu kama vitatu vinne vya pointi. The first, pale unapojua jua, unapoanza kujifunza, ni muhimu sana kutembea na beat.
Ukitembea na biti itakupa mwendo, itakupa mwendo wa kutembea. Kwa hiyo mziki wetu kwako hautakuwa wa kubahatisha bahatisha, maana kuna watu wengine sana ukifanya nao, yani kuna watu wengi akifanya gita sawa, bila kutumia ngoma atafanya vizuri, lakini akiwa kwenye combination sasa atumie ngoma kidogo inakuwa ni changamoto. Ni kwa sababu gani? Hana rhythm mziki, hana mziki wa rhythm kwenye upigaji wake. Ukishakuwa na gita la rhythm ni simple sana, simple sana, na utakuwa ni mpigaji mzuri sana, kwa sababu yani melody ya mziki unaijua. Kwa hiyo ndo maana fuatilia sana kwa mfano bendi ambazo zimefanya vizuri sana. Yaani gita la rhythm ndilo linaloleta ladha kwenye mziki, ndilo linaloleta ladha nzuri kwenye mziki. So iko hivyo, iko hivyo. Kwa hiyo rhythm ndo msingi wote wa gita, na sio wa gitaa tu, ni msingi wote wa mziki kiujumla. Kwa hiyo hebu tupambane na mazoezi, pambane na mazoezi, tufuate kile ambacho kitatusaidia. Usiwe tu na yani uwe na gita tu alafu unafanya fanya tu, hataki kufanya mazoezi vizuri, hapana. Usijipotezee muda. Umeamua kufanya mazoezi, pambana haswa ili uone mabadiliko. Sasa wengi hawataki, sijui ni kwamba hawataki mabadiliko au ni nini, lakini hebu fanya hivyo, fanya hivyo. Yaani pambana sana unapokuwa unajifunza solo, pambana pia sana kujua rhythm. Itakusaidia sana na ipo siku utakuja kunishukuru. Rhythm ndo mziki. So tupambane tu mazoezi. Ya mazoezi ndo kitu cha msingi na mazoezi ndo mziki wenyewe sasa. Tupambane tufanye mazoezi. Hebu tufanye mazoezi yale yanaleta tija kwenye maisha yetu. Yale ambayo yanaleta tija kwenye maisha yetu. Hebu tupambane tufanye zoezi. Fanya zoezi, utafanya tu vizuri. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Tuko pamoja sana. Tuko pamoja.